Nikaitende kazi yako shambani mwako, nami Bwana nimeitika, unibariki.
Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, mimi ni Frateli Alfaxed Ndiamkama, mwanafunzi wa masomo ya teolojia katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, mwaka wa kwanza. Nipo na mama mkuu wa shirika la Mabinti wa Maria lililopo katika Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Yeye atatueleza shirika la Mabinti wa Maria limeanza lini, karama yake ni ipi, hatua za malezi ni zipi na mengine mengi ambayo atapenda kutushirikisha mama yetu. Basi nimkaribishe tuanze kwa pamoja, nawe mtazamaji utajifunza mengi, pia utahamasika hasa katika hatua hizi za wito wa utawa. Basi nikaribishe uwe pamoja nasi. Tumsifu Yesu Kristo. Mama.
Milele amina. Frate, habari za mchana?
Ni nzuri. Wewe hongera kwa shughuli na utume.
Tunashukuru sana Frate, asante sana. Tupo vizuri, tunaendelea vizuri.
Asante. Basi mtazamaji angependa kujua wewe ni nani?
Asante Frate. Kwa majina mimi ni Sister Maria Sofia Shija, ni mama mkuu shirika la Mabinti wa Maria Tabora, ambalo ni shirika la kijimbo. Shirika hili kama nilivyosema kwamba ni la kijimbo na makao yake makuu yako katika jimbo la Tabora, lakini ni katika kijiji cha Kipalapala.
Oh, asante sana, kijiji cha Kipalapala. Basi mtazamaji angependa kujua historia ya shirika. Shirika la Mabinti wa Maria limeanza lini, na pengine angependa kujua labda mwanzilishi.
Shirika hili lilianzishwa mwaka 1933, lakini tunaposema 33 ni mwaka ambapo lilitambuliwa. Kwanza kabisa lilikuwa ni mwaka 1930 kule kwanza kabisa. Lakini tunasema 1933 ni katika hatua ya unovisi, ambayo hiyo ni hatua inayotambuliwa kikanisa. Mwanzilishi wa shirika hili ni mkumbukwa Askofu Joseph George Edward Misho, ambaye alikuwa ni wa shirika la wamisionari wa Afrika.
Asante sana sister. Na nyie kama Mabinti wa Maria, karama yenu ni ipi?
Karama ya shirika letu ni upendo na huduma, ambayo karama hiyo inatusukuma katika upendo, kumpenda Mungu zaidi na hata watu wake, na vile vile katika huduma kuweza kutoa huduma kwa watu na hata kuhudumia na sisi kwa sisi.
Asante sana sister. Tunaona baadhi ya masista wanashiriki hasa katika huduma nyingine za kijamii kama walimu mashuleni, manesi, kuna ambao ni tukizungumzia walimu mashuleni, wengine tumeona hadi maprofesa kabisa, wengine ni madaktari wanafundisha vyuoni, tumeweza kukutana nao, nasikia Mabinti wa Maria. Kwa hiyo ni shughuli hizo hizo za maofisini, lakini huku kwenye jamii hasa katika useme watu wanaozunguka au pengine watu wengine, nyie mnahusikaje vipi katika hiyo?
Asante sana Frate, kama ulivyogusia tayari katika utume wetu tunashughulika sana sana na mambo ya elimu, iwe ni vyuoni, iwe ni katika shule hizi za ngazi ya chini kabisa, chekechea, na vile vile tuko katika taasisi za afya, hospitalini, zahanati, tukiwa tunawahudumia watu katika nyanja hiyo, lakini vile vile katika shughuli za maendeleo ya watu, vikundi mbalimbali labda vya kina mama, vya vijana, tunawahudumia hata watu wenye shida, wenye mahitaji mbalimbali tuko nao katika huduma zetu. Lakini vile vile sana sana ni katika katekesi. Tuko katika maparokia, karibu maparokia yote mle ambamo tunafanya kazi, tukitoa huduma katika maparokia kama makatekista, kuwafundisha watoto, kuwafundisha watu wazima, hata akina mama, mambo mbalimbali ya kumjua Mungu na kumpenda yeye.
Asante sana na hongereni kwa huduma hiyo kabisa, ule ni upendo kweli. Karibia ni nyanja zote za binadamu mnagusa. Ni vigezo gani ambavyo binti anatakiwa awe navyo ili kuweza kujiunga katika shirika hili la Mabinti wa Maria?
Asante sana Frate. Tuna vigezo tofauti tofauti, lakini kigezo cha kwanza kabisa ni kwamba awe Mkristo na ni Mkristo Mkatoliki, awe na tabia nzuri na nia thabiti ya kutaka kujitoa kumtumikia Mungu, awe na ari ya kuwa mtawa. Vile vile tunajali kigezo cha afya, awe na afya njema, kwa sababu shirika letu ni la kitume.
Manake tunatoka kuwahudumia watu, hivyo awe na afya njema ya kuweza kuwahudumia watu. Vile vile tutajali kwamba awe na hati zote zinazoonyesha kwamba kweli ni Mkristo, amebatizwa, amepata kipaimara, au tuseme basi amepata yale masakramenti yote ya mwanzo. Na vile vile katika elimu awe na vyeti vyake. Kwa mpaka sasa kwa kweli tunapokea darasa la 7 wa sekondari, wa vyuo, lakini basi awe na vyeti halisi vya kututhibitishia kwamba amepata hayo masomo. Tunajali umri kuanzia miaka 13, kwa sababu 13 wataanza ngazi za masomo walau mpaka anapokuja kuweka nadhiri atakuwa tayari na miaka 18. Lakini tunasema kwamba kuanzia awe na 13 hadi 25. Zaidi ya hapo, kama anakuja mwenye zaidi ya miaka 25, basi tutaangalia ni sababu zipi ambazo zilimfanya achelewe kiasi hicho.
Na pengine ni hatua gani sasa huyu binti sasa ambaye amekuja, ni hatua gani ambazo anazipitia kuanzia pale mnapompokea na mpaka anakuja kupewa hiyo ambayo ni
Binti tunayempokea kwa hatua ya kwanza kabisa ni mkandidati. Tunamkaa na mkandidati huyu mwaka mmoja mpaka 3. Maana yake nikisema kwamba mwaka mmoja tunakuwa naye hapa Kipalapala, kuna nyumba ya wakandidati wanakaa mwaka mmoja. Alafu kisha hapo tunamtuma katika chuo chetu cha katekesi miaka 2 kule jimbo la Mbulu katika parokia ya Tlawi, tuna chuo chetu cha katekesi cha Tlawi. Hapo atakaa miaka 2. Kisha hapo atatumwa Ndala ndani ya jimbo hili hili la Tabora, nyumba yetu ya malezi. Ataingia pale na kutoka kwenye hatua ya ukandidati kuwa mpostulanti. Pale atakaa mwaka mmoja kama mpostulanti. Baada ya hapo, kama anaonekana kufaa, basi ataondoka pale Ndala kuelekea Itaga kwa hatua ya unovisi. Unovisi ni miaka 2. Baada ya miaka hiyo 2, basi ataweka nadhiri
Ndiyo, asante sana. Kumbe ni kuna muda anapitia kweli malezi na anajifunza vitu vingi, kama anapitia mpaka katekesi ambayo ya kwa makini kwamba hapa anafundisha mafundisho pia ya kanisa, ajue kanisa likoje na anachoenda kufanya utume wa ule wa katekesi ambao msema mnafanya huduma na utume wa katekesi, kumbe anakuwa anafahamu vizuri.
kabisa.
Ndio. Sasa pengine huyu ambaye amepata nadhiri, tunasikia kuna nadhiri zile anazopokea ile nadhiri za muda, na baadaye nasikia kuna nadhiri tena. Hii inakuwaje?
Asante Frate. Ni ule utaratibu tu uliowekwa na kanisa kwamba baada ya huyu binti kuweka nadhiri, manake kuwa sister sasa mwaka ule wa kwanza, basi atakuwa na hatua ya miaka 6 kwamba anajipima, anaweka kwanza nadhiri za mwaka mmoja, shirika likiona anafaa, na yeye mwenyewe anajipima na kuona kwamba bado nina wito huu na ninavutwa kuendelea na maisha, basi atapiga tena hatua ya mwaka mmoja tena ataweka. Kisha hapo mwaka mmoja atarudia tena kwa mara 3, atarudia mwaka mmoja mmoja. Baada ya hapo ataweka miaka 2 nadhiri za miaka 2. Kisha miaka 2 ataweka mwaka mmoja, na hapo hapo ataomba kuweka nadhiri za maisha, yani baada ya mwaka huo mmoja. Basi kama shirika linaona huyu sister kweli ameiva kuweka nadhiri za maisha, na yeye mwenyewe anajipima na kuona kwamba kweli Kristo ananiita na ninatamani kuendelea kumtumikia, sasa ndio anakuja kuweka nadhiri za maisha.
Asante sana. Kweli ni mchakato ambao unahitaji mtu afanye maamuzi kabisa ambayo ni maamuzi mazuri. Sasa kuna wengine wanafanya jubilei, wengine hiyo miaka 6, na pengine mshaipata changamoto ya kusema kwamba mtu anafikia mfano baada ya hizo nadhiri za milele anaomba kuondoka, mfano ametafakari.
Ndiyo, katika maisha ya binadamu inawezekana likatokea jambo kama hilo, lakini hilo kwa kweli ni kwa nadra sana, kwa sababu ile miaka 6 kama mtu kweli angekuwa anajipima vizuri na shirika vile vile linamwangalia vizuri, Hapo angeweza yeye mwenyewe kubaini kwamba hapana, hapa siwezi. Lakini basi katika mazingira ya kawaida ya binadamu wakati mwingine hiyo inatokea. Inatokea, lakini kwa mara chache sana. Ndio.
Basi asante sana sister. Na kwa hiyo kwenye hiyo ya kuendelea na malezi ni sehemu ambapo kila muda na nyie mnaangalia, mnampima huyo mtu, na baada ya kumpima na yeye kumbe anajipima.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama maamuzi, anafanya maamuzi ambayo itakuwa mwisho ukifanya maamuzi yawe sahihi.
Kabisa, na kufuatana na malezi anayoyapata bado kutoka kwa masista anaokaa nao. Hata basi tuseme kwamba kama angekuwa labda amepelekwa labda kama ni shuleni au wapi, basi muda huo wote anapata nafasi, na katika makuzi ya shirika basi atakuwa na vipindi ambavyo labda ni mafungo, labda ni semina, hivyo vyote yani vinatolewa na shirika kumsaidia tu basi aweze kujengeka zaidi na kuweza kuona katika makuzi yake kwamba kweli mimi nimeitwa na ninatamani kumtumikia Kristu kwa maisha yangu yote. Na hivyo ndio hapo tunaweza kufikia kwamba basi tunaingia kwenye hizi sherehe kama ulivyosema, sherehe hizi za nadhiri, nadhiri za kwanza, labda tuseme nadhiri za maisha, labda tuseme ni jubilei. Na kwa bahati kabisa ni kwamba hapa tunapozungumza ni kwamba tayari tuko kwenye maandalizi ya sherehe hapo kesho kwa ajili ya masista watakaoweka nadhiri za maisha. Tuna masista 13 na vile vile tuna masista 9 watakaotukuza miaka 50 tangu wamekuwa watawa, na vile vile kuna masista 3 watakaotukuza, wawili watakuwa wanatukuza miaka 61 na mmoja atakuwa anatukuza miaka 60. Kwa hiyo basi sherehe kama hizo basi ndio tutakuwa nazo hapo kesho. Nipende tu kuwakaribisha nyote, karibuni sana kwenye hizi sherehe, tuwapongeze wenzetu kwa hatua hizo walizofikia. Ni hatua muhimu sana katika kanisa, katika shirika, katika maisha yao na katika jamii kwa ujumla.
Na umezungumzia swala la kwanza kwa shirika, inaonekana ni kama mmefanya jubilei tayari au mnaandaa kufanya jubilei. Miaka 1933, 1935 ukiileta kwenye miaka ya huku ni kama mmeshaenda kwenye miaka kama 100 hivi. Ni ina maana ni shirika kongwe.
Kabisa, tunakaribia miaka 100.
Oh.
Tunakaribia miaka 100. Nadhani sasa hivi tumebakiza miaka 8 tu. Hapo kesho tutakuwa tunabakiza miaka 8 tufikie kwenye miaka 100. Kwa hiyo tuna 100 kasoro 8.
Hongera sana.
Yeah.
Asante, hongera sana.
Labda tufurate kwa sababu tunazungumza na wewe. Nimekukaribisha hiyo ya kesho. Basi nilete moja kwa moja na kadi ya baada ya miaka 8. Karibu sana.
Asante sana. Basi katika hayo mimi nashukuru sana sister kwa kuweza kutueleza, umeweza kutueleza kwa shirika kabisa la Mabinti wa Maria na karama zake pamoja na vyote ambavyo tumeweza kuvisikia na uweze kutueleza hasa vizuri. Basi kama una cha ziada cha kumwambia mpendwa mtazamaji, na ukaribisha sana.
Asante sana Frate. Kwa kweli nashukuru kwa kipindi hiki ambacho nimekipata kuweza kuzungumza chochote juu ya shirika langu. Lakini basi niseme kwamba kwa yeyote yule atakayesikia mwito, hasa kwa mabinti zetu, tunawakaribisha. Karibu. Kama leo labda utasikia katika mahojiano kama haya, ukivutwa zaidi, waweza hata kututembelea katika makao yetu. Kama tulivyosema, sijui kama tumegusia au hatujagusia, tunafanya kazi katika majimbo 8 hapa Tanzania. Utatukuta tuko katika jimbo kuu la Tabora, utatukuta jimbo kuu la Mwanza, jimbo kuu la Arusha, jimbo kuu la Dar es Salaam, lakini vile vile jimbo la Kahama, jimbo la Singida, jimbo la Bunda. Basi niseme mnakaribishwa sana, tuna nyumba zetu huko. Kama si hapa makao makuu, basi walau naweza kutembelea nyumba zetu kuweza kupata maelezo zaidi kutoka kwa masista wetu. Tunasema karibu sana.
Si asante sana mpendwa mtazamaji, umekuwa nasi, tunashukuru sana kwa sababu umeweza kupata mengi.
Mimi pia nimejifunza mengi, nawe naamini umeweza kujifunza mengi. Kuwa nami Frateli Alfaxad Ndiamkama ambaye niweza kuletea kipindi au makala hii kuhusu shirika la mabinti wa Maria lililopo katika Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Na hapa alikuwa ni mama mkuu wa shirika la mabinti wa Maria ambaye amejitambulisha kama mama mkuu Sister Maria Sofia Shija ambaye ndiye mama mkuu wa shirika. Basi nipende kushukuru mama kwa muda wako.
Asante sana Frate, nashukuru pia wewe.
Asante sana. Basi tumsifu Yesu Kristo.
Nikaitende kazi yako shambani mwako. Umeniita Bwana mtumishi wako, nikaitende kazi.